Maombi maalum ya kuvunja laana za mizimu na roho za wafu. Maombi maalum ya kuvunja laana za mizimu na roho za wafu. Watu wengi wanateswa na laana za mizimu. Mizimu ni watu waliokufa zamani ambao katika imani inaonekana nafsi zao zinafanya kazi kwa kutesa watu na kutaka watu waweze kuzifanyia ibada. Wakati mwingine mizimu huwa inawafuatilia watu na kutaka kuharisisha mikoba, uchawi, mambo ya kimila na madhabahu mbalimbali za kifamilia. Mizimu ni nafsi ambazo zinakuwa zinafanya kazi kwenye imani. Kwa maana hiyo, mtu anapokuwa yuko hai anafanyisha kazi baadhi ya vitu. Vile vitu vinavyokuwa vinafanyishwa kazi, mtu yule akifa, ile roho inaonekana bado inaendelea kuvifanyisha kazi vile vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaita mizimu ni vitu vya zamani ambavyo vinafanya kazi kimila, kiasili au kwenye eneo ambalo mnakuwa mmezaliwa. Na roho za wafu, huenda wakati mwingine unakuwa unaota ndoto watu waliokufa wanakuita, wanakulisha vyakula, na wakati mwingine unafuatiliwa, wakati mwingine unaota ndoto kama na wewe uko pamoja nao, unashiriki pamoja nao, au wakati mwingine unakuta ulikuwa na mtu wako wa karibu amefariki, lakini ile hali yake, ile nafsi yake ni kama inakufuatilia, ni kama wewe unakuwa unafuatiliwa, ukiota ndoto unamuota, uko ambatano naye. Kwa hiyo maombi haya yataenda kuondoa hizo madhabahu, hizo roho za wafu, hizo roho za mizimu ambazo ziko connected na wewe. Unaweza kuona ni kitu ambacho hakieleweki, lakini vitu hivi vinatesa watu. Ni vitu ambavyo mtu hana amani kwa ajili ya mambo haya. Mtu hana furaha, anaogopa hata kulala usiku. Hizi hali zinamfuatilia, hayo maroho yanamfuatilia. Leo katika jina la Yesu Kristo, haijalishi ni roho imekaa kiwango gani katika maisha yako, itaenda kukuachia, itaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Biblia inatukumbusha kwamba kuna wakati ambao Samueli alikuwa amekufa. Sauli aliyekuwa mfalme wakati ule akaenda kwa wanawake wapandisha pepo, akaenda kuomba apandishiwe roho ya Samueli, mtu aliyekufa. Ile roho kweli ilipanda. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba roho za mizimu zipo. Roho za mizimu zipo na zinatesa watu, na roho za watu zinapata shida, watu hawana amani, hawana furaha. Hizo roho zinaenda kuachia kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa kama muombezi, nakata shauri katika ulimwengu wa roho. Ninakata shauri katika ulimwengu wa roho. Naenda kuvunja hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni madhabahu ya nani, haijalishi kuna mahusiano gani kati ya wewe na wao, haijalishi kuna sadaka gani inayokufuatilia au kuna urithi gani, pengine wa jina, pengine wa madhabahu, pengine wa namna yote ile, haijalishi umedumu kwako kwa kiwango gani. Yuko Mungu unayemtumikia, Rika Dadio. Yuko Mungu muweza mambo yote, Jehova Nisi, Jehova Nisi, Jehova Jire, Jehova Shalom, ambaye kupitia jina la Yesu Kristo hajawahi kushindwa kwa jambo lolote. Basi unaweza ukainua mkono wako juu au ukaisogeza simu yako, kama ni simu au kama ni redio, basi nataka isikie kwa karibu, yani isogeze kwenye masikio, jirani na masikio, au isogeze katika jirani na kichwa chako. Nataka Mungu akuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninaenda kuomba sasa kwa ajili ya mtu huyu. Naomba kwanza umrehemu. Wakati mwingine mambo ya kibinadamu yanamfanya kukosea na afanye anguko. Naomba Bwana mtakase, umsamee kwa damu yako ya thamani. Umesema wewe ni mwingi wa rehema, ili maombi haya yanapopita kisiwepo kizuizi. Mrehemu Bwana, msamee, mtakase, mwoshe kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba, ninakusihi, ruhusu mtu huyu aweze kuondolewa na kutenganishwa katika roho za wafu. Neno lako nasema hakuna mahusiano kati ya watu walio hai na watu waliokufa. Haitakiwi tuwe na mahusiano. Kwa mamlaka niliyopewa, nenda kila kinyume na hizo roho za mizimu. Kuanzia sasa, sauti hii igeuke kuwa radi, sauti hii igeuke kuwa parapanda, sauti hii igeuke kuwa moto. Haijalishi ni madhabahu ya namna gani, haijalishi ni mzimu wa wapi, haijalishi umeweka makao wapi, kwenye mti gani, kwenye miungu gani, rikipidia, ninaipiga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Napiga hiyo mizimu ya kwenu, naipiga kwa jina la Yesu Kristo. Mizimu inayokufuatilia, uko mbali na wao wako mbali, lakini wanakuita. Navunja roho za mikoba, pigwa, pigwa, pigwa moto kwa jina la Yesu, na kutenganisha na nafsi za watu waliokufa, na kutenganisha na roho za wafu, roho za mizimu zikuachie. I command power, I command fire in Jesus name, in Jesus name. Ninaipiga hiyo madhabahu, naamuru nguvu ya Mungu ipige roho za giza, ipige Mizimu kwa jina la Yesu. Kila mizimu ya nchi yote ile, ya mahali popote pale, ya mkoa wote ule, reketia, ninaenda kila kinyume nayo, naenda kila kinyume nayo, naenda kila kinyume nayo. Nimesogea kwenye mahakama ya kimbingu, natamka hukumu juu ya hiyo mizimu, natamka hukumu juu ya roho za wafu zinazokufuatilia kwa njia ya ndoto, wanaokulisha vitu, wanaokulisha maroho ya kipepo, pigwa, toka, toka, tenganishwa na hizo roho, tenganishwa, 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 moto, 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 moto. Naona kuna roho zinaungua hizo, hizo zinapanda, panda, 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 ungua, panda, ungua, panda, ungua. Wewe babu yake, wewe shangazi yake, wewe bibi yake, wewe nani yake, haijalishi ni nani katika familia, ninakupiga, ungua, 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 toka na kila mlichomlisha, na kitapisha, na tapisha, na tapisha, tapishwa, tapishwa, kila ulichowahi kulishwa, ulichounganishwa nacho, kama ni nguo, kama ni chakula, kama ni pete, kama ni irizi, fire, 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 moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Tenganishwa na hizo madhabahu, tenganishwa, tenganishwa na hizo ndoto za wafu. Pigwa roho ya giza unayeleta ndoto mbaya, ndoto za wafu. Toka roho ya mizimu, toka roho ya mikoba. Hata kuwa mganga huyu, hata kuwa mchawi huyu, hata lisi chochote cha kimila, cha kimizimu, ninaamuru moto kwa jina la Yesu. Tenganishwa na hizo roho, tenganishwa, fire, moto kwa jina la Yesu. Toka roho ya giza, huna nafasi na huna mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia wepesi, amani na uzima kwa jina la Yesu. Pokea wepesi, pokea amani, pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na umeona nguvu ya ajabu inakushukia. Rudia tena maombi haya, utaona wepesi na utaona kuna vitu vibaya vimekuondoka. Muhimu sana kuwa eneo zuri ambalo ikitokea nguvu imekusukuma basi uangukie au uweze kufika kwenye eneo ambalo halitakuletea shida kwenye mwili wako. Ubarikiwe sana. Unasikia amani na kufunguliwa, unasikia msukumo wa kujiambatanisha na sadaka yako. Muhimu sana, sadaka ya kuvunja madhabahu za mizimu, sadaka ya kuvunja madhabahu za wafu. Wakati haya mambo yanafanyika, huenda kuna sadaka zilitolewa. Unapojiunganisha na sadaka, inafanyika kuwa sadaka inayosimama kinyume na hizo. Iko damu ya Yesu Kristo, lakini lazima na wewe uinue imani, ujiconnect na sadaka za kuvunja madhabahu za wafu. Shida na mateso unayapata wewe, ukimwamini Mungu unafunguliwa kabisa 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 kabisa. Na muamini Mungu atakufungua na atakuweka huru. Si jambo la lazima kama moyoni mwako usikie amani, lakini kama unasikia amani, namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako au namba ya Airtel hiyo inaonekana kwenye skrini yako, basi unaweza kujiambatanisha nayo. Mungu akubariki sana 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 sana. Ukitaka kuwasiliana nami zaidi, namba hiyo ya WhatsApp unaweza ukanipata na ukawasiliana nami kwa namba hiyo private kabisa, nikakuombea zaidi na nikakupa mwongozo wa mambo mbalimbali ya kiroho. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.